Vibe la mastaa wapya la noga huko Misri, wakati mazoezi yakiwa yanazidi kushika kasi, mzee wa Jambia, na kubwa zaidi ni namna ambavyo kocha Fadlu ameanza kukitengeneza kikosi chake kuelekea msimu unaofuata. Lakini kubwa zaidi, wachezaji hapo wanafurahia mbinu ambazo mwalimu Fadlu ameanza kuziweka pale ndani ya kikosi chake. Lakini kubwa zaidi ni namna ambavyo sasa hivi wanajifunza zaidi soka la kukaba na kushambulia kwa kasi. Yaani haya ndio mazoezi ambayo yanafanyika sasa hivi kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Yaani wanakaba sana, wanashambulia kwa kasi sana.
Wanapeleka moto, wanapeleka moto.
Nikajiuliza msimu ukianza, mzee wa Jambia, tunakwenda kuona pira la namna gani?
Of course ni vitu ambavyo vinategemewa kwake, hasa kwa sababu ni kocha kijana, lakini pia timu ambayo imesajiliwa imepunguza wastani wa umri kwa kiasi kikubwa sana kwenye kikosi cha Simba ili kupata watu ambao wanaweza wakakimbia kilomita nyingi wakati wa game. Na Simba, moja kati ya maeneo ambayo yalikuwa yana shida sana msimu uliopita, anasema ni ile off the ball.
Wakuwa hawana umiliki wa mpira
Simba kwenye possession hawajawahi kuwa na shida, lakini off the ball ndo wakati ambao timu imekuwa na shida sana.
Umiliki wa na struggle, yes.
Kulikuwa na abiria wengi mno.
ambao hawaleti mfano mzuri wa timu,
Alinukuliwa Ngoma akasema ni muhimu pia Simba kuzingatia hiyo ya wastani wa umri, kwa sababu ikifika hatua timu imepoteza boli, timu haina mpira, ambao walikuwa wanatembea kiwanjani walikuwa
wanahesabika.
Ni wewe.
ni wengi kuliko ni wale ambao wanakaba.
Yes.
Sio, unaelewa? Kwa hiyo Simba wamejaribu kutaka kuleta hiyo, lakini nimesikia pia story, nafikiri amenukuliwa Shabalala nahodha, si ndio?
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo anaenjoy kutoka kwa mwalimu Fadlu ni uwezo wake wa kufanya demonstration.
Ni mwalimu wa vitendo,
Uwezo wa kufanya demonstration, yani amekuelekeza upige pasi pale, usipopiga anavyotaka anakwambia lete ball, lete ball, anaweka ball,
mwalimu wa vitendo
Anapiga yeye.
yes, hii pasi itakuwa kupigwa, yes,
anaichakata mwenyewe,
Huyo ndio kocha Fadlu sasa.
umeelewa?
kocha wa vitendo,
Anakuelekeza ipigwe free kick, usipopiga vile wanavyotaka, weka hizo koni hapo, hii free kick inatakiwa ipigwe hivi, chwa, anapiga mpira unaingia kwenye wavu,
ngoja niitwange mwenyewe,
Ndio.
umeelewa? Kwa hiyo ni amekuwa kivutio kwa wachezaji kwa namna ambavyo na hiyo kwenye coaching kusema kweli ni moja kati ya vitu vizuri na sifa kubwa, ingawa sometimes wanasema kama kocha hauwezi ku demonstrate, unaweza kumchagua mchezaji bora ambaye unahisi anaweza akafanya vile
Nzuri.
anayeye akafanya kitu.
ambavyo unataka akademonstrate, lakini huyu jamaa wanasema hahitaji huyo mchezaji, yeye hizi issue anazifanya.
Okay. Anazifanya yeye mwenyewe.
Sasa nikumbusha hata kocha wangu pale Arsenal, Mikel Arteta.
Mikel.
Yes, mkiweka drill ya Safabwege sio nini,
Yeye mwenyewe ashakuwa kiungo,
Yeye mwenyewe anaingia, yeye mwenyewe anaenda kusafa.
anaingia kwenye drill, zinapigwa kampa tena pale pasi ya kutosha.
anaonyesha vitu vyake, kapata naye anausuka.
Yeah.
Usimeelewa? Kwa hiyo
Ni burudani, na kipindi kama hiki cha pre-season, najua Mkalaboko ni sehemu ambayo as a coach pamoja na wachezaji mnatengeneza bond, yani mnatengeneza urafiki ambao mwisho wa siku unaweza ukawa na faida chanya pale ambapo msimu unakwenda kuanza. Tulishuhudia hapa pia juzi kati clip ikiwekwa kwenye ukurasa wa Young Africans kuhusiana na mechi ambayo of course ilikuwa ni mazoezini, mwalimu Miguel Gamondi yeye akiwa kocha, uliona ile moment ilikuwa ni burudani, akiwa refa, yes, ilikuwa ni burudani kweli kweli. Mwisho wa siku mpira unapigwa, tulia, naenda kwenye VAR, anacheki, anarudi. Yani ni moment fulani hivi ambazo zina mvuto wake, na hasa kipindi hiki cha pre-season ambacho kinakuwa ni sehemu ya kuweza kuwajenga hawa wachezaji na kuwaleta pamoja kwa ajili ya kutimiza malengo yao.
Mchezo soka kwanza lazima ufahamu unahitaji sana saikolojia ikae vizuri, kwa sababu miili ya wachezaji inachoshwa.
Yes.
Kwa mfano pre-season ni kipindi ambacho wachezaji wanafanya mazoezi magumu sana, lakini kuna moment pia lazima ucheze na saikolojia zao wasigeuze hiyo hali waitazame kama adhabu. Ndio maana ndani baada ya kuseti grid zako za mazoezi ndani kwenye yale mazoezi ya kufurahisha akili mentally, unaweza kukuta kuna wachezaji umewazungusha umewakimbiza, lakini baadaye mnakuta bwana, ukimgusa pale Esther ama Fatma, basi atakayemgusa tunaweza kumpa faida, yeye ndio atapanga kikosi. Kwa wachezaji watafukuzana pale, yote ni mentally kuwatengenezea utayari, ama twendeni tucheze hata kitu fulani.
Yes.
Kwa hivyo huwa hiyo inatumika kwa walimu na kujaribu kutengenezea hali ya utayari wa kisaikolojia katika kuelekea mchezo. Lakini kwa sasa Wilson akasema vizuri, kuwa na kocha ambaye kwa sasa hivi kwa kikosi kama cha Simba ambacho kina wachezaji wengi vijana na kuitengeneza timu katika mazingira ya kasi? Ni kwa sababu mchezo wa mpira unahitaji matokeo kutokana na kasi. Ili mtu akufunge uwe umepungua kasi, ili mtu afunge awe kwenye kasi. Sasa lazima timu itengeneze katika hayo mazingira yote, wanasema ile transition adaption, iweze kukubaliana hizo. Kama mtu anakuja kwa kasi, uwe na kasi juu yake. Kama unataka kumshambulia kwa kasi, umshambulie kwa kasi juu yake. Kwa sasa kama wewe utakuwa kidogo huko chini, watu wako juu huko chini, ndio makosa yanazaliwa. So mpira unahitaji nafasi, unahitaji muda, unahitaji mwelekeo. Sasa haya maeneo yote kama wewe utakuwa uko juu, maana yake nafasi utadhibiti haraka, muda utadhibiti haraka, hata mwelekeo ambao mpinzani anataka kufanya utakuwa sehemu ya upande wako.
Yeah.
Na ndio maana makochi wanapenda sana kutengeneza timu ambazo zitaendana na hiyo game tempo phase.